Kwenye swala la TASAF napenda kuishukuru kwa sababu imenitoa kwenye swala zima la elimu mpaka hapa nilipofikia ngazi ya diploma ya maendeleo ya jamii. Kwanza kabisa isingekuwa TASAF, nafikiri hata elimu ya sekondari nisingeweza kufanikisha, kwa sababu kipindi naanza elimu yangu ya sekondari ambacho ni kidato cha kwanza, ilikuwa vigumu sana kwenye masuala mazima ya vifaa vya kuanzia shule. Lakini baada ya kuwepo baada ya kuanza huu mradi wa TASAF mimi nilifanikiwa, kwa sababu mwanzoni nilipokuwa naanza nilikuwa nimeazima uniform zile, nimeazima vingine tukafanya kukopa, lakini baada ya hapo, baada ya kupewa kiasi cha fedha zile zilinisaidia kwenye masuala mazima ya nini, ya kununua uniform na madaftari na kadhalika.
Mimi ninaishi katika familia ya wazazi na pia ninategemewa katika familia. Pia niko hapa kama serikali, ninaishukuru kupitia mpango wa TASAF, imenisaidia kutusaidia, tumepata vyeleani, tunajimudu katika maisha, lakini bado pia kuna changamoto zinazotukabili kama mama, kama mlemavu. Nina changamoto kupitia ulemavu huu niliokuwa nao, kwa kuwa familia inanikabili na mtoto hapa naishi naye na mama yangu pia umri wake umeenda, na mtoto anasoma sekondari yuko form 2. Kwa hiyo wote wananitizama mimi. Ninaomba serikali, nashukuru kwanza serikali kwa kutusaidia kwa kupata misaada kupitia TASAF, lakini bado tuna changamoto sisi kama walemavu au mimi kama mlemavu. Tulikuwa tunaiomba serikali itupe kipaumbele sisi kama walemavu, izidi kutusaidia na kutujali sisi kama walemavu. Tupo sawa tu na watu wengine, tunaomba mtujali na kutupa kipaumbele kwa matatizo na changamoto tulizokuwa nazo.
Mkoa wa Morogoro ni mmoja kati ya mkoa ambao unatekeleza miradi ya TASAF vizuri sana, ukiwa na walengwa 43,000 na hawa 43 ndio ambao wamebaki. Hivi karibuni mwaka jana katikati, walengwa 21,000 waliweza kuhitimu kutoka katika mpango, na TASAF imeweza kufanikisha miradi ya aina mbalimbali. Tumeweza kuleta jumla ya shilingi bilioni 66 kwa ajili ya shughuli za uhaulishaji wa fedha, na kati ya hizo bilioni 17 ni kwa njia ya mtandao ambao ni simu na kupitia benki. Pamoja na hapo, tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya ajira za muda ambazo tumeweza kuleta zaidi ya shilingi bilioni 23 na tumetekeleza miradi 1500 katika mkoa huu. Pamoja na hapo, tumekuwa na vikundi mbalimbali ambavyo vimeundwa katika mkoa huu wa Morogoro, na kuna vikundi zaidi ya 3000 ambavyo vimeundwa vikiwa na wanachama zaidi ya 36,000, na katika hivyo vikundi vimeweza kupatiwa jumla zaidi ya shilingi milioni 522 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utekelezaji wa hivyo vikundi. Pamoja na hapo, vile vile tuna shughuli za utekelezaji wa miradi ya tunaita ruzuku ya uzalishaji, ambapo wale wana vikundi wanaofanya vizuri wanapewa mtaji wa shilingi, wanaongezewa seed money wastani wa shilingi 350,000 kwa kila mmoja, na walengwa zaidi ya kaya zaidi ya 4,000 katika mkoa wa Morogoro zimeweza kufanikiwa katika njia hiyo, na hela zaidi ya shilingi bilioni 1.5 zimetolewa. Sasa nije katika ngazi ya tulichofanya leo, tumeweza kutembelea kijiji cha kwanza ambacho ni Rose. Kesho tutatembelea vijiji vingine cha Mvumi na Peapea. Lakini tumeweza kuona miradi, tumeona ile miradi ya kingo la maji lile ambayo limezuia maji ambayo yalikuwa yakinyesha mvua au yakitoka huko yanakotoka yanasababisha madhara kwa familia mbalimbali. Pamoja na hapo, tumeweza kuona vikundi mbalimbali vya wanachama ambavyo tumeona kwamba wanajiwekea kiasi kikubwa cha pesa, wanakopeshana na vimeweza kuwatoa kiuchumi. Na katika hii wilaya ya Kilosa tuna walengwa 8,900, na kati ya hao walikuwa zaidi ya 2,000, wastani wa 2,000 wameweza kuhitimu katika mpango. Na katika huu wilaya ya Kilosa tumeweza kuleta zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ruzuku ya uhalishaji. Vile vile tumeweza kuleta zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya miradi ya ajira za muda ambayo ni 384. Pamoja na hapo, vile vile tumeweza kuleta hela kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambazo ni wastani wa shilingi milioni 154. Pamoja na hayo, nimezungumzia kuhusu ruzuku ya uzalishaji, tumeweza kuleta zaidi ya shilingi milioni 135 kwa wilaya tu ya Kilosa hii. Kwa hiyo tumeona mafanikio makubwa sana, wananchi wana mwitikio mzuri sana na wengi wametoka katika umaskini, wako katika hali nzuri kiuchumi na wengi bado wana matumaini na mpango huu wa TASAF.
Katika utekelezaji wa shughuli za TASAF Moja ya masharti ambayo yapo katika mpango kwa wale kaya za walengwa ni kwamba wale ambao wana watoto chini ya umri wa miaka 5 ni lazima wawe wanahudhuria kliniki kama moja ya masharti, na kupitia mpango wa TASAF kuna ruzuku ambayo huwa wanapewa. Na wale ambao wako katika umri wa shule za msingi pamoja na sekondari wanatakiwa kuhudhuria katika muda ule ambao upo wa masomo katika mzunguko wa masomo. Sasa katika mafanikio ni kwamba kwa mwaka uliopita jumla asilimia ya watoto wale wenye umri wa kwenda kliniki chini ya umri wa miaka 5, asilimia 98 wameweza kuhudhuria kliniki, na wale watoto ambao wanatakiwa kwenda shule za sekondari kwa maana wanafunzi pamoja na shule za msingi asilimia 89.3 wameweza kuhudhuria katika masomo. Kwa hiyo faida yake ni kwamba mpango wa TASAF unatoa nafasi kwa watoto wa kaya ambazo zina changamoto za kiuchumi kuweza kuhudhuria masomo na kuweza kushiriki kama wanafunzi wengine ambao wako katika kaya zingine za wananchi katika vijiji vinavyohusika.